Live kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa asubuhi hii siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ni kilele cha siku ya Simba Day. Baadhi ya Watanzania na wanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, miongoni mwa siku ambayo waliokuwa wakisubiri kwa hamu, leo imeweza kutimia siku hii ya leo. Huu ni asubuhi mpaka hivi sasa majira saa 1 kutoka uwanja Benjamin William Mkapa. Hizo ni jezi za Wekundu Msimbazi na hii ni hali halisi kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wauza jezi na wakazi wanaotembea kwa miguu wengi wakiwa wanawasili kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kijiografia, hali ya hewa ni nzuri kidogo, haina baridi wala haina jua kali, ni hali ambayo ya kuvutia kwa hivi asubuhi. Na hii ni barabara ya watu ambayo wanaoenda kule njia ya Serengeti kama unaenda Tazara, na hii sasa ndio watu hao wakiwa wanawasili. Kiulinzi na usalama uwanja Benjamin William Mkapa huko timamu madhubuti kwelikweli asubuhi hii ya leo, watu wakiwa wapo kwenye usalama. Na nikukumbushe tu kuhusiana na mgeni rasmi ambaye hii leo anaweza akatarajiwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye mgeni rasmi. Hii ni uwanja wa Uhuru kwa hivi asubuhi, lakini sasa na wanapotazama hapo, hayo ni matenti wanauza jezi kwa ujumla, jezi zikiwa zimepambwa na kulembwa asubuhi hii ya leo, watu wakiwa ni wengi kweli kweli hapo, wakiwa wanasubiri utaratibu ambao utakaoweza kupangwa siku hii ya leo, lakini watu ni wengi wameweza kujitokeza kuja kuwashuhudia Wekundu Msimbazi Simba siku hii ya leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ink Media tuko hapa, tutakusogezea matukio yote asubuhi hii ya leo. Wasakatonge na wauza jezi ndo hao, mabanda ikiwa yameshapendeza asubuhi hii ya leo. Wauza jezi ndo kama hivyo, ni siku ya kilele cha Simba Day. Jezi ndo kama hizo, jezi za mnyama zikiwa zimetundikwa asubuhi hii ya leo, watu wakisubiri utaratibu ambao utakaoweza kupangwa na uongozi wa Simba. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndo kama hivyo unavyoona watu wakiwa wamejichora na huku nyuma ya mgongo wakiandika Willy Andre Onana. Huyu ni kiungo mshambuliaji mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye amesajiliwa dirisha hili kubwa, na leo watu wakitamani na kusubiri kile ambacho alichokuwa nacho, uwezo na ubora aliyokuwa nao. Hapa ni uwanja Benjamin William Mkapa, na watu sasa wakiwa wanawasili kwenda kutazama ama kwenda kuwatazama wanyama hii leo. Na kama unavyotazama watu sasa wakiwa wanaingia katika uwanja Benjamin William Mkapa, na watu ndo kama hivyo wakiwa wanajongea kuja hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, wengine wakiwa wamevaa jezi sare sare na wengine wakiwa na familia na watoto pia kuja kusherehekea siku ya Simba Day. Huu ni mtoko, na leo ukizingatia ni Jumapili ambao ni weekend. Kwa hiyo mtu unaweza ukaamua kwamba hii ni weekend, basi ukaja na familia yako kuja kuenjoy soka la Watanzania. Na hapa ni njia ya watu wanaotembea kwa miguu, lakini watu wengine wakiwa wanajongea taratibu, kila mmoja akiwa na mwenza, wanakuja kwenda kuwashuhudia mnyama siku ya kilele cha Simba Day, ambao Simba wataingia dimbani kucheza na Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia. Hawa Power Dynamo ni mabingwa watetezi ligi ya kule Zambia. Hii ni njia ya watu wanaotembea kwa miguu asubuhi hii ya leo, watu wakiwa wanakuja kwenda kuwatazama mnyama kile ambacho alichowaandalia. Na hilo ni gari la mashabiki, watu wakiwa wengine ndo kama hivyo, gari hilo la mashabiki. Sasa wengine wakiwa na wao ndio wanajongea jongea hapa. Hapa ni uwanja wa Uhuru. Wengine wanadada ndo kama hivyo unavyowatazama hapo wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Hili ni geti namba D. Ni geti namba D hilo, na kama unavyotazama hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wapo mlangoni kabisa kusubiri utaratibu ambao utakaoweza kupangwa na uongozi wa Simba kuelekea siku ya Simba Day, kuingia ndani kwenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba siku hii ya leo, mchezo wa kirafiki kujiandaa na kujipima nguvu kuelekea siku ya Simba Day. Hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wako hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, mabango yakiwa ni mengi kweli kweli, huku mabango yakiandikwa unyama ni mwingi, na kweli unyama tunauona uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na hakuna swala tena la kuuza tiketi siku hii ya leo, kwani uongozi wa Simba ulishasema kwamba tiketi sold out, kwa maana ya kwamba tiketi zimeshamalizika kutokana na uuzwaji wa tiketi. Hili ni geti namba D likiwa ndio hivyo, watu wakiwa wamejaa kweli kweli na wakisubiri utaratibu wa kuweza kuingia ndani. Hii ni jiografia ya hapa nje, na muda huu ni saa 1 kamili za asubuhi, na kama unavyotazama watu ndo kama hivyo, wengine wakiwa wanajongea jongea taratibu kabisa kuja kwenda kuwashuhudia mnyama. Ulinzi na usalama uko madhubuti kweli kweli, ulinzi na usalama uko vizuri kweli kweli, watu wakiwa na amani, watu wakiwa wapo kwenye fungato la kuwa na amani. Jeshi la ulinzi na usalama, jeshi la polisi Tanzania lipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha zile kero zote na fujo zote zinaweza kuondolewa siku hii ya leo, ukizingatia mgeni rasmi ambaye anayetarajiwa hii leo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ndiye rais kipenzi cha Watanzania ambao leo wanaenda kwenda kuitamatika ile siku ya Simba Day. Na hapa ni geti namba D, watu ndo kama hivyo unavyowatazama, watu wakiwa wako bize kweli kweli kusubiri utaratibu ambao ulioweza kupangwa. Mabango ni mengi kweli kweli, yameandikwa unyama ni mwingi, na watu sasa wakiwa wanasubiri utaratibu ambao kwa hivi sasa utakaoweza kupangwa. Hili ni geti namba D, watu ndo kama hivyo unavyowatazama hapo, watu wakiwa wamependeza kweli kweli, watu wakiwa wanasubiri utaratibu na watu wakiwa wanajiandaa kwenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea siku ya kilele cha Simba Day. Mimi naitwa Mpekuzi.com, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia mpekuzi.com, lakini vile vile unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wakiwa wanashangilia huku na kule, wakiimba nyimbo kadha wa kadha kuelekea siku hii ya kilele cha Simba Day. Unyama ni mwingi kweli kweli, na unyama hapa tunauona, unyama ni mwingi na unyama tunauona bwana. Simba wameupiga mwingi, na majira haya tu ni asubuhi, lakini mpaka hivi sasa hapa nje hapatamaniki, pakukanyaga hakuna, watu wakiwa wamejaa kweli kweli. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ni kilele cha siku ya Simba Day. Huu ni mtoko, unaweza ukasema ni mtoko, huu ni zaidi ya mtoko. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa na hii ni Ink Media. Mimi ni Mpekuzi.com.